Hapa ni katika eneo la Mikese, barabara kuu ya kutokea Morogoro kwenda Dar es Salaam. Usiku wa kuamkia Disemba 18 mwaka huu, uhai wa watu 14 ulipotea hapa na wengine kubaki na majeraha ambayo yamepelekea mmoja kufariki mapema hii leo.
Baada ya kutokea ile, mimi nikarukia upande wa nyuma, lile lori ndo likapiga uso kwa uso. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi kwa kweli nashukuru Mungu jinsi ambavyo nilivyonusurika.
Sasa kama nimefananisha niko nikasema hadi mchwani, mimi nimeingia odini mwa mchwani mwa hata siambiwa hata mimi nimekupuka hadi nimeingia hadi ndani. Umeona? Kuja ndani kwa madokta bwana, kwa hiyo dokta bwana po vizuri, hajanioji sana. Kwa bwana kweli hawa akafungua, bwana ndio huyu kamba kakangu kweli. Kavaa shati ya blue. Bwana kuangalia ni kakangu kweli. Kwa hiyo dadangu hajakosea.
Jeshi la polisi nchini limebainisha chanzo kilichosababisha ajali hii.
Ni uzembe wa dereva wa gari hili lori ambaye alikuwa anatokea upande wa Dar es Salaam kuelekea Morogoro. Alipofika eneo hili hakuwa makini, hakuwa na tahadhari zote, na alianza kuovertake au kuyapita magari yaliyokuwa mbele yake bila kuwa na tahadhari ya kuzingatia watumiaji wengine wa barabara. Pia katika eneo hili kuna michoro ya barabarani ambayo inakataza dereva yeyote kuyapita magari yaliyo mbele yake. Sasa dereva huyo kwa uzembe wake hakuzingatia hayo.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, Dr. Nkungu Daniel, amesema kifo kilichoongezeka ni cha mtoto wa umri wa miaka 8.
Yule mmoja tuliyempoteza alikuwa akipelekwa theater, alikuwa amepata crush injury ya miguu pamoja na tumbo, na wakati anaingizwa theater alibadilika, moyo wake ukaacha kupiga. Kwa hiyo tukaendelea kupambana kujaribu kurudisha, lakini jitihada zile hazikufanikiwa. Alikuwa ni mtoto wa miaka 8, kwa hiyo alifariki. Ikafanya jumla ya maiti tulizozipokea kuwa 15.
Miongoni mwa waliofariki katika ajali hiyo ni dereva wa lori lenye namba za usajili T715 DZX pamoja na dereva wa gari ya abiria aina ya Toyota Coaster. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.